Lengo la kimkakati la Ukraine mnamo 2024 ni kufanya vita vya Urusi kuhisiwa huko Moscow. Ukraine inazidisha maradufu kwenye vita vya mbali ili kuvunja msingi wa nguvu wa Putin na uwezo wa kupigana. Je, itafaulu? Ukraine inaonekana kuwa na rasilimali chache za kuanzisha mashambulizi mengine. Umoja wa Ulaya unaongeza msaada wake wa kijeshi kutoka euro bilioni 28 sawa na dola bilioni 30 katika miaka miwili iliyopita hadi euro bilioni 21 sawa na dola bilioni 23 mwaka huu pekee. Lakini hiyo bado haitoshi kuchukua nafasi ya msaada wa kijeshi wa Marekani uliokwama katika bunge la Congress. Gazeti la Financial Times limeripoti mwezi uliopita kwamba baadhi ya maafisa wa Marekani walitaka Ukraine kuhifadhi nguvu kwa ajili ya mashambulizi ya mwaka 2025. Nikinukuu gazeti hilo la Financial Times linasema operesheni za ulinzi sio lazima zitoe Ukraine fursa zaidi za kukua na kupanua hifadhi, iliandika taasisi ya utafiti wa vita, taasisi yenye makao yake makuu mjini Washington, katika kukosoa vikali ushauri huo. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumapili, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alidokeza kwamba angewaridhisha wahafidhina kwa mkutano wa kilele nchini Uswizi msimu huu wa kuchipua ili kubatilisha pendekezo la amani. Lakini pia alisema, tunaamini kwamba ni sawa tu kupata nguvu kwenye uwanja wa vita. Hatutaki muundo wowote wa mazungumzo au kanuni za amani kuwekwa kwetu na nchi ambazo hazipo hapa leo, sio vita. Ikiwa Ukraine itapigania nafasi nzuri ya kujadiliana, wataalamu wengi wanahisi kosa ni chaguo lake pekee. Anasema, tunaelekea kwenye vita vya ugomvi ambavyo viko mikononi mwa Urusi, wana mkakati wa kijiografia wa Vienna, Velina Tchakarova alisema kupitia Al Jazeera. Ukraine itaanzisha mashambulizi ya kijeshi, ni wazi, alisema Tchakarova, ambaye pia alitabiri uvamizi wa Urusi wa 2022. Tunafanya kila linalowezekana na lisilowezekana kupata mafanikio, Rustem Umerov, waziri wa ulinzi, alisema katika wiki iliyopita. Mpango wa 2024 tayari upo, hatuzungumzii hadharani, ina nguvu, ina nguvu, haitoi matumaini tu bali pia itatoa matokeo 2024. Ukraine bado inalenga kurejesha mipaka iliyotambuliwa na Urusi mwaka 1991, ambayo ina maana ya kusukuma majeshi ya Urusi kutoka kwenye maeneo manne yaliyokaliwa kwa kiasi, Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia na Kherson, na pia kuchukua tena Crimea. Utafiti wa mkutano wa usalama Munich ulionyesha kuwa angalau robo tatu ya wa Ukraine bado wanaunga mkono malengo haya yote. Lakini itafanyajwe? Tuangalie kubadilisha mbinu mkakati wa mara kwa mara. Mkakati wa kupinga mwaka 2023 ulikuwa kukamata Melitopol na kufikia bahari ya Azov. Kutoka huko vikosi vya Ukraine vinaweza kukata Urusi kutoka Crimea kwa kufyatua risasi kwenye daraja la Kerch. Iwapo ingefaulu, mkakati huo ungefikisha Crimea, Kherson na sehemu kubwa ya Zaporizhzhia na kumweka Rais wa Urusi Vladimir Putin kwenye shinikizo kubwa la kisiasa ili kukomesha vita. Lakini unaingiaje? Tchakarova alisema mashambulizi ya 2023 yalishindwa kwa sababu yalitegemea uwasilishaji wa silaha kutoka kwa washirika. Taasisi ya Kiel ya uchumi wa dunia inasema ilipima kwamba ahadi za silaha mnamo Agosti na Oktoba mwaka 2023 zilikuwa chini kwa asilimia 87 kuliko kipindi kama hicho cha 2022 mwaka wa kwanza wa vita. Mwaka huo Ukraine inapanga kutengeneza silaha zake nyingi iwezekanavyo. Anasema tunatarajia mengi zaidi msaada kutoka kwa washirika ikiwa tunaamini matangazo ya F-16, ndege zisizo na rubani na risasi. Tchakarova alisema, lakini sitarajii msaada wowote wa dhati, akisisitiza hekima ya mbinu mpya ya Ukraine. Mbinu za Ukraine pia zinaendelea. Mashambulizi ya Juni mwaka 2023 yalitokana na ujanja na wafanyakazi, lakini matumizi yake katika silaha na maisha yalithibitika kuwa yasiyoendelevu zaidi ya Septemba. Wakati huo huo, hata hivyo, Ukraine ilizindua mfululizo wa mashambulizi mbalimbali ambayo yalithibitika kuwa endelevu zaidi na kwa njia fulani mabaya zaidi kwa Urusi. Mnamo Mei iliipiga Kremlin na drone na kufuatiwa na mashambulizi zaidi katika moyo wa Moscow. Hiyo ilileta hali ya wasiwasi ya ajabu. Judd McGlynn, mtaalamu wa Urusi katika idara ya mafunzo ya vita King's College London, anasema walikuwa wakilenga eneo lote la Wizara ya Ulinzi au eneo ambalo wasomi wa Kremlin wanaishi. Kwa hivyo ilikuwa ishara kwa mtu yeyote katika mzunguko huo kwamba hata wewe hauko salama. Ndege zisizo na rubani za utengenezaji wa Ukraine yenyewe na makombora ya Storm Shadow yaliyotolewa na Uingereza na Ufaransa tangu wakati huo yamepiga mara kwa mara katika maji karibu na Crimea, kuzama au kufanya nusu ya kutofanya kazi kwa meli ya Bahari Nyeusi ya Urusi Ndege zisizo na rubani na makombora pia zimeharibu ulinzi wa anga wa Crimea, ndege na makao makuu ya flight ya Bahari Nyeusi huko Sevastopol. Hivi majuzi ndege zisizo na rubani zimelenga miundombinu ya mafuta na gesi nchini Urusi yenyewe, muhimu kwa mapato yake ya mauzo ya nje. Gazeti la Urusi la Kommersant lilisema viwanda vya kusafisha vililazimika kupunguza pato lao kwa 4% mnamo Januari ikilinganishwa na Januari 2023 kwa sababu ya uharibifu uliosababishwa na drone za Ukraine. Lakini Zelensky anasema kwamba kazi yetu mwaka huu sio tu kuimarisha ngao yetu ya anga na uwezo wa Ukraine wa masafa marefu kwa kadiri inavyowezekana, lakini pia kuisababishia Urusi hasara kubwa zaidi ya kimfumo. Hiyo imekuwa mara kwa mara katika mkakati wa Ukraine. Lakini wakati akiwaza, na Putin anaendelea kujiimarisha. Mnamo Septemba 2022, kamanda mkuu wa wakati huo Valery Zaluzhny alisema uwezo wa Urusi kuipiga Ukraine bila kuadhibiwa ulikuwa kitovu cha kweli cha uzito wa adui, na kutafuta silaha za masafa marefu kurudisha maumivu. Ni muhimu kwamba wa Ukraine waendelee, Mark Glynn alisema, isipokuwa Warusi wanahisi hata 1000 ya kile Ukraine inahisi, hawatahisi jukumu lolote la kuchukua hatua dhidi yake. Ukraine sasa inasawazisha mkakati huo. Imesema itaunda ndege zisizo na rubani 20,000 zenye safu ya mamia ya kilomita na kupendekeza kiwango cha uharibifu kinachokusudiwa cha matumizi ya 55 kwa siku na droni 1000 zenye safu ya zaidi ya kilomita 1000 sawa na maili 621 kushambulia ndani kabisa ya Urusi. Zelensky Jumapili ilifanya muhtasari wa malengo ya kimkakati ya mwaka huo. Zelensky aliwaambia washirika waliokusanyika Paris kwamba lazima tuthibitishe kuwa tunaweza kuinyima Urusi ukuu wake wa anga, ufadhili wake wa uchokozi na nguvu yake ya kisiasa. Hii ni kazi ya mwaka. Msisitizo wa Ukraine juu ya vita vya mbali unaonekana kwenda sambamba na matumizi ya kihafidhina ya wafanyakazi mnamo 2024. Wakati kamanda wa vikosi vya ardhini Oleksandr Syrskyi alipochukua nafasi ya Valery Zaluzhny kama kamanda mkuu wa mwaka huu, kulikuwa na wasiwasi kuhusu kurejea kwa mbinu ghali zaidi. Lakini swali linakuja, nani anaiongoza Ukraine katika vita vyake na Urusi? Walakini Syrskyi amekanusha dhana hii mnamo Februari 17 wakati alipoondoa askari wake kutoka karibu kuzungukwa na jiji la mashariki la Avdiivka. Ilikuwa ni mabadiliko ya mbinu zake huko Bakhmut, ambapo alikuwa amewaamuru kupigana na walinzi wa nyuma kwa kila inchi ya eneo. Kama sehemu ya juhudi zake za kuhifadhi wafanyakazi, Ukraine inapanga kujenga ndege milioni 1 za masafa mafupi mwaka huu ambazo zinaweza kutoa mabomu madogo kwa usahihi mkubwa karibu na mstari wa mbele. Mtaalamu mmoja anasema kiwango kama hicho cha uzalishaji kingekuwa wastani wa mabomu 20,000 kwa siku na inaweza kuzidisha idadi ya Kirusi. Mnamo Februari 12, Ukraine iliripoti kuangusha ndege 1157 za Urusi za masafa mafupi katika wiki iliyopita. Ndege zisizo na rubani za masafa mafupi pia zinaweza kuwa ufunguo wa kusawazisha nguvu za ufundi, hatua ambayo Zelensky alisema ilikuwa muhimu kabla ya shambulio lolote jipya. Ingekuwa na athari gani kwa Urusi ikiwa Ukraine ingefaulu katika mkakati wake wa vita vya mbali? Urusi imeweza kuzuia utabiri mwingi mbaya hadi sasa. Licha ya uasi wa kampuni ya kijeshi ya Wagner mwaka 2023 na maandamano mengi ya kupinga vita, Putin hajapinduliwa, rubo haikuanguka, Urusi ilikwepa vikwazo vya kuuza mafuta na kununua silaha. Lakini wataalamu wengi wanaamini kuwa athari zinaongezeka. Nadhani mwaka huu utakuwa alama ya juu ya uwezo wa Putin kushawishi kwa uwazi kile kinachoendelea nchini Ukraine. Mwanahistoria wa Uingereza Mark Galeotti aliambia podcast ya Footcast mwezi uliopita, akitabiri kwamba mwishoni mwa mwaka huu tutaona baadhi sana kuku wakubwa sana wakija nyumbani kutaga. Kuku hao ni pamoja na kuongezeka kwa deni la kaya, kupunguza huduma za umma na kukatishwa tamaa na Putin. Galeotti aliamini mfumo uko hatarini zaidi na zisizotarajiwa na zisizotarajiwa zinaweza kuja kesho au baada ya miaka 5. Siku ya Jumatatu, Zelensky alipendekeza kuwa anaweza kuzingatia moja kwa moja Crimea mwaka huu. Anasema lazima tupiganie kurejeshwa kikamilifu kwa sheria ya kimataifa kuhusiana na Crimea, alisema kwenye taarifa yake ya kuadhimisha miaka 10 tangu Urusi kunyakua peninsula hiyo. Mkuu wa kijasusi wa kijeshi wa Ukraine Kyrylo Budanov alisema mwezi uliopita kwamba mashambulizi dhidi ya Crimea yataongezeka na mwezi huu alitabiri. Hili pia limekuwa lengo la kimkakati tangu 2022 kwa sababu Urusi inashikilia viwanja vitano vya ndege kwenye peninsula ambayo imeshambulia Ukraine na inaitumia kusaidia wanajeshi huko Zaporizhzhia na Kherson. Hata kama haitakamata tena peninsula ya Crimea mwaka huu, Ukraine inaweza kuifanya isiweze kutumika kama msingi wa operation ya Urusi kwa kutumia drone na makombora. Huku usaidizi wa Marekani ukisitishwa, Ulaya ina fursa ya kuchukua jukumu kubwa la kisiasa la kijiografia. Taaluma ya mwanadiplomasia wa Uingereza na mhadhiri katika chuo kikuu cha Cambridge cha Geopolitics, Susan Rain anaiambia Al Jazeera. Kwa miaka mingi sasa, Amerika imekuwa mwanzilishi wa kwanza ambaye ametupa ujasiri wa kufanya kitu, na hiyo ni nafasi ya kijinga kwa sisi sote kuwa ndani, kusema ukweli. Ikiwa AU inataka kuwa na uwezo wa kuchukua kwa uzito juu ya jambo lolote, inahitaji kuwa na uwezo wa kuchochea mazungumzo ambayo husababisha maamuzi na hatua. AU imepitisha vifurushi 12 vya vikwazo na kuialika Ukraine kuwa mwanachama kwa kasi ya rekodi, lakini haya yalikuwa matunda ya chini, alisema Ryan. Vikwazo ni rahisi na havifanyi kazi. Mazungumzo ya kujiunga ni rahisi, mradi tu hauwaruhusu kujiunga. Uingereza hadi sasa imekuwa nchi pekee ya Ulaya kuinua Marekani juu ya aina mpya za silaha, ikitoa vifaru vya Ukraine mnamo Januari 2023, ikifuatiwa na makombora masafa ya kati ya Storm Shadow mwezi Mei. Ujerumani ina kombora sawa la Taurus ambayo inakataa kutuma Ukraine hadi Marekani iidhinishe ATACMS. Rain ilisema anasubiri bara liamke. Ikiwa sio sasa, ni lini? Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.